Harakati za Bongo.
Zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Game ya kesho kwa Tanzania Taifa Stars itakuwa ngumu, lakini kwa Uganda Cranes itakuwa rahisi. Kwa ajili Uganda Cranes imeingia AFCON finali. Na wachezaji wa Uganda naonekana hao wote uko tired, walifanya safari kutoka Misri, waliingia leo, walikaa kwa Addis Airport kama saa 5, wamechoka. Lakini kesho zote timu zinataka ushindi. Lakini kwa Tanzania watakuwa na shida, watakuwa na kazi mbili, kuuliza results zitakuwaje kule kwa Lesotho na Cape Verde. Kwa sawa yote atakuwa anataka magoli, kufunga magoli. Taifa Stars ikicheza vibaya kesho, Uganda itachukua ushindi. Kuna goalkeeper huyo wa Uganda Cranes ni namba 1 wa Afrika siku hizi, anaitwa Dennis Onyango. Hao mastriker wa Tanzania kesho wakuwe sharp. Wakuwe sharp watafunga magoli. Lakini game itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana kwa hiyo side ya Taifa Stars. Washabiki wafanye kazi yake, washangilie kutoka dakika 1 mpaka mwisho. Watashangalia ovyo ovyo, Uganda Cranes itachukua ushindi. Kuna washabiki wa Uganda walitoka Kampala, waliingia leo kwa ndege. Tulikuja na washabiki 20, lakini wengine walipanda basi, anaingia kesho asubuhi. Mechi itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwa ajili mechi ya kwanza Tanzania na Taifa Stars na Uganda Cranes ilikuwa draw. Tanzania ilicheza vizuri na huyo kocha mzungu Desabre Sebastian wa Uganda Cranes anasema eti hiyo match itakuwa ngumu. Huyu anataka achukue ushindi kwa zote mechi, afike kwa AFCON na results nzuri. Waliingia leo, walitoka kwa Misri, walifanya draw na club, hiyo ilikuwa training, walikuwa na camp. Alituambia eti wachezaji walicheza vizuri, aliona kuna gaps. Tena kesho atakuwa na timu mpya. Ile timu ilicheza Kampala, alichange. Atachange kesho. Na line up alisema leo atatupatia line up usiku. Alisema hawezi kupatia wa journalist, hawezi kupatia line up saa hii. Eti mechi ya kesho ni ya tension. Lakini kwa mimi nasema eti itakuwa kama friendly. Uganda na Tanzania hakuna shida. Mtu anashinda kucheza mchezo kesho vizuri, atachukua ushindi. Lakini kwa Tanzania washabiki wote wajaze Kisawe, wafanye kushangilia kutoka dakika 1 mpaka mwisho, watachukua ushindi. Namjua Samatta, na huyo kocha wa Uganda alisema huyo atakuwa dangerous. Aliambia wa defense wamwangalie vizuri. Alituambia eti Tanzania wana wachezaji watatu wako dangerous. Kuna striker na mmoja anachezea wingi na huyu anachezea Ulaya. Alituambia hawa ni wachezaji kali sana. Aliwaambia defense wafanye kazi yake. Sasa kesho sijui mechi itakuwaje. Zote majina sisahau vizuri, lakini Siwajui vizuri, lakini namba alituambia mmoja anachezea wing, wengine ni striker, na huyo striker mwingine anachezea Ulaya. Hawa ni dangerous. Anaambia tulikuwa kwa airport Addis, alipita wachezaji wa defense, aliwaambia wati mchunga hawa watatu. Tuambia ati anajua moja anachezea Ulaya, huyo ni dangerous. Sijui ataonyesha hawa kesho. Akiingia uwanja hivi ataonyesha eti mchunge huyu, mchunge huyu, mchunge huyu. Mechi itakuwa kali. Sio rahisi, sio rahisi. Watanzania wakuje kesho ataona mechi international. Sio rahisi, sio rahisi.
Harakati za Bongo.